Huyu ni kitasa kutoka Kongo, muite Henock Inonga Baka. Wakongo wenyewe hupenda kumuita Varane kama anavyopenda kujiita pia yeye. Huyu ni kitasa anayetumika katika klabu ya Simba hapa nchini Tanzania, na kumekuwa na uzushi au rumors na tetesi kadha wa kadha kumuhusu katika wiki hii, ambapo inasemekana kuwa anaelekea ukingoni mwa mkataba wake. Lakini leo hii tufahamu kuwa kiongozi wa Simba ameweza kutolea tamko swala hilo la mchezaji huyu nguli kitasa wa mpira Henock Inonga Baka Varane, ambaye pia ni beki bora wa ligi kuu ya Tanzania msimu ulioweza kutamatika. Huyu jamaa inasemekana kuwa viongozi wa timu mbalimbali hapa Tanzania zikiwemo wasimu wa Simba Sports Club ambao ni Young Africans walikuwa wanaliingilia kati swala hili la huyu jamaa kuweza kuinasa saini yake. Pia hiyo imemsukuma na kumtoa ndani kiongozi mkubwa wa timu ya Simba kuweza kuzungumzia swala hili, ambapo ameweza kutolea uzushi huo kuwa huyu jamaa hawezi kucheza klabu tofauti na Simba akiwa nchini Tanzania, kwamba jamaa huyu hataweza kufanya kazi sehemu yoyote ile nje na Simba akiwa bado katika mipaka hii ya Bongo. Hilo swala lilizua utata kati ya mashabiki wa Simba ambao tulikuwa tupiga nao story hapa mitaani, tukiwauliza vipi endapo jamaa akiweza kuhamia katika mitaa ya Twiga na Jangwani. Watu wameweza kutolea vikali wakisema itakuwa ni udhalilishaji wa mpira, kwa maana itakuwa sio kitu ambacho ni kizuri kwa upande wa mashabiki, lakini mpira unaruhusu mambo hayo. Mchezaji yote anaweza kuhama kutoka klabu na klabu, kwani tukumbuke Emmanuel Arnold Okwi ambaye ni kipenzi cha wanasimba aliweza kutoka Simba kwenda Young Africans, lakini baadaye aliweza kurejea. Hivyo hata Henock Inonga Baka ilikuwa ina utata mkubwa, lakini viongozi wa Simba wametolea tamko kuwa kama Inonga ataweza kucheza nje ya Tanzania anaweza akacheza, lakini akiwa Tanzania hawezi kucheza klabu nje na Simba Sports Club. Endelea kunifuatilia hapa Pozi Soka baada ya kuwa umesubscribe, na ukisha subscribe turn on notification ili uweze kupata update zote kutoka katika chaneli hii. Asante.